Kishoka! Lelo muntu akufanu. Lelo nkwito muntu inachanganyikiwe. Njoo! Njoo nasema njoo. Unajikuta mwamba. Njoo! Leo itajulikana nani ni nani.
Aonekana nikuka babu Kishoka ni. Toka. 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 Toka.
Mungu Baba, ilinde miguu yangu. Baba.
Usiniue, nitasema ukweli.
Umeshachelewa tayari. Umeshachelewa tayari. Ameshakufa. Ameshakufa.
Hivi ina maana ulichokisema ni kweli kinaenda kutokea?
Kuhusu nini?
Ni kuhusu yule mtu ambaye nilikwambia unisaidie kujua matukio ya mbele yanaenda kumtokea.
Mtu?
Nani?
Yule aliyehusika na mauaji.
Anakufa. Anakufa leo.
Naomba twende kilingeni kwangu ukanisaidie. Nahitaji tumsaidie huyu mtu, hatakiwi kufa.
Kilingeni kwako kwenda kufanya nini?
Nahitaji ukanisaidie kujua matukio ya mbele. Hofu yangu ni kwamba huyu mzimu atakuja kuniua hata mimi.
Mimi namtegemea Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo siwezi kufungamana na nguvu za giza. Sasa kama utakuwa tayari kushirikiana na mimi, basi ukubali kuachana na nguvu za giza.
Angel. Angel. Relax. Usiogope, mimi ni Danieli. AKA unaweza kuniita kiboko ya Babu Kishoka. Imekuwaje? Wewe si ulikuwa kule kwenye kile chumba na wenzako, mbona uko huku chini?
Nilitumwa niende kuongea na Raki. Lakini wakati niko njiani nilikutana na vitu vingi sana vya kutisha. Na isivyo bahati sikufanikiwa kuona njia kuelekea kwenye chumba alikokuwa Raki. Sasa nikaamua tu nitulie sehemu moja.
Nilijua Babu Kishoka huyo. Ndio maana nimeshangaa. Mbona na tunywele tumebadilika rangi? Tunywele twako tumekuwa sijui tumekuwaje kuwaje? Na mimi mara ya kwanza alikuja akachukua mkoti wangu, sasa hivi akabeba na viatu vyangu. Tuachane na hayo, nikuletea taarifa mbaya.
Taarifa gani tena hizo?
Babu Kishoka amemuua Alakei. Mimi siwezi kukubali.
Wewe sio RK. Deni ameniambia RK ameshakufa.
Wewe ni zero kabisa. Hebu njoo huku.
Mbona mnajikuna? Benli, najua unashangaa sana kwa sababu uliamini kwamba umeniua. Ila usijali. Mungu wangu ana kusudi na mimi, ndio maana unaniona niko hai. Nini hicho ulichovaa mkononi?
Hii ni kinga tuliletewa na mganga.
Nilijua tu kama huyu mganga atakuja kuwalaghai. Vua na uitupe hiyo hirizi.
He, ni kweli sijisikii kuwashwa tena.
Game over. Hakuna mzimu tena hapa.
Ulikosea masharti, lakini unapaswa unishukuru sana kwa sababu nimetumia uwezo wangu wote na hatimaye kazi yako nimeimaliza. Hakuna mzimu tena kwenye ile nyumba.
Kiukweli nashukuru sana mganga, maana bila ya wewe mimi singeweza kitu. Na vipi kuhusu wale vijana?
Wako huru kutoka kwa sasa. Nenda tu ukawachukue.
Asante sana mganga. Nikirudi nitakuja kukuletea mzigo wako wa pesa kwa yale yote ulionifanyia. Asante sana, mimi nashukuru.
Angel.
Nimemwona mzimu.
Yaani mzimu mwenyewe kabisa, babu Kishoka mwenyewe umemwona?
Hapana, nimemwona katika umbo la RK. Alikuwa amekaa chini. Nilipomwona tu akasimama, mimi nikakimbia.
Yule mdebwedo tu. Sasa sikia, kwanza simuogopi. Alafu naomba unipeleke huko ulipomuona. Nataka nimuoneshe kazi.
Happy. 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 Usiwe na hofu. Kila kitu kimeshakwisha na hakuna mzimu tena hapa. Tuondoke.
Usiwe na hofu. Pia poleni sana kwa kipindi chote. Nimekuja kuwasaidia kuwatoa humu ndani. Na mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Twendeni.
Shoka ametushindwa.